Habari za wakati huu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Watani wa Jadi. Muda huu na kusogezea mastori ya town ya kimichezo ambayo yanazihusu klabu za Yanga na Simba. Viungo wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua walipata maumivu katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kupata ushindi wa bao 2-0. Mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Ijumaa ya Oktoba 27, Pacome alipata maumivu ya goti baada ya kugongana na mchezaji wa Singida Big Stars na kupelekea kushindwa kumaliza mchezo huo na nafasi yake kuchukuliwa na Skudu Makudubela. Aziz Ki aliumia sehemu ya chini ya mguu katika mchezo huo na kupelekea kushindwa kumaliza mchezo huo na nafasi yake kuchukuliwa na Clement Mzize. Mabadiliko haya yalifanyika katika kipindi cha pili cha mchezo. Daktari wa Yanga Moses Etutu amesema Pacome aligongana na mchezaji wa Singida na kupata maumivu ya goti, lakini baada ya kupata dawa za kutuliza maumivu amekuwa sawa. Stephane Aziz Ki leo hii anatarajiwa kufanyiwa vipimo zaidi ili kufahamu ukubwa wa jeraha lake. Aziz Ki aliumia sehemu ya chini ya mguu. Tunakwenda kumfanyia vipimo leo hii kupata taarifa kamili ya ukubwa wa jeraha lake, alisema Moses Etutu, daktari wa Yanga.